Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amekiri ya kwamba kumaliza vita ya Urusi na Ukraine kwake imekuwa ngumu. Hii ni sana kusema ya kwamba ni kama imemshinda kuimaliza vita hii. Kwa nini amezungumza hivi? Basi pia utasikia undani wa kauli ya Trump kuhusu kumaliza vita ya Urusi na Ukraine kuwa kwake imekuwa ngumu zaidi. Na taarifa nyingine kutokea nchini Marekani ni ya kwamba imeripotiwa au imetangazwa kwamba nchi hiyo ya Marekani haioni haja ya kufanya tena majaribio ya makombora ya nyuklia. Karibu sana katika undani wa ripoti hizi, na unaweza ukabonyeza neno subscribe kama bado haujafanya hivyo, lipe ripoti zote ambazo nimekuwa nikiziweka hapa, basi pia wewe wa kwanza kabisa kuzipata hasa kutoka kimataifa zaidi. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amekiri ya kwamba kusuluhisha mgogoro wa Ukraine na Urusi huenda ikawa kazi ngumu zaidi kuliko kusuluhisha mzozo wa Mashariki ya Kati, yani Israeli pamoja na Palestina. Donald Trump amesema alidhani hiyo ingekuwa rahisi kusuluhisha, lakini ikawa ni ngumu zaidi kuliko Mashariki ya Kati. Wanaona nini kitatokea kwa Mashariki ya Kati? Trump ameyasema hayo katika mkutano na waziri mkuu wa Canada anayefahamika kama Mark Carney. Trump amesema anajua mambo yanafanyika kwa heshima na Urusi na Ukraini, na amesema hivyo bila kuongeza maelezo zaidi, na ametaja mzozo wa Ukraini kama kitu cha wazimu, lakini akijigamba ya kwamba anaelewana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Licha ya hayo, amesema kwamba amekata tamaa ndani yake. Hii ni kama inadhihirisha kwamba Donald Trump kuisuluhisha vita hii ya Urusi na Ukraini ni kama imemshinda, kwa sababu amesema kwamba amekata tamaa ndani yake baada ya kuona pia ugumu hasa wa viongozi wawili, hasa Putin na Zelensky, ambaye pia mara nyingi sana amekuwa akipata shinikizo kubwa kutoka nchi za Ulaya, hasa pia kumpatia silaha za makombora, lakini pia fedha ama ufadhili wa kuendesha jeshi ama kuendesha vita hiyo ambayo imeanza tangu huko 2022. Na Vladimir Putin pia naye amekuwa mgumu zaidi kuwa tayari kukubali kile ambacho Zelensky anakihitaji. Kwa hiyo pia hali hii imepelekea rais wa Marekani Donald Trump kukiria kwamba kusuluhisha vita ya Urusi na Ukraini ni ngumu zaidi na pia hakutegemea, na akasema kwamba ndani mwake ni kama tayari amekata tamaa, licha ya kusema kwamba au kujigamba kwamba anaelewana vizuri sana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Na pia David Beck ambaye ni mgombea wa wadhifa wa naibu msimamizi wa utawala wa kitaifa wa usalama wa nyuklia kwa programu za ulinzi kutoka nchini Marekani amesema kwamba utawala wa Washington kwa sasa hauoni sababu ya kiufundi ya kuanza tena majaribio ya silaha za nyuklia. Alisema kwa ufahamu wake na taarifa zinazopatikana kwa umma hakuna sababu ya kufanya majaribio ya chini chini au ya juu kwa chini kwa sababu za kiufundi. Ameyasema hayo katika kikao cha kuteuliwa kwake mbele ya kamati ya Seneti ya huduma za silaha ya Marekani. Beck ameongeza kuwa utawala ni sehemu ya idara ya nishati ya Marekani chini ya katibu wa usalama wa nyuklia katika idara ya nishati Brandon Williams. Pia amezungumza hapo awali dhidi ya Washington kuanza tena majaribio ya silaha za nyuklia, ambapo mwezi wa nne mwaka huu alibaini ya kuwa alikuwa tayari kutoa mapendekezo yanayofaa kwa ikulu ya White House. Katika mahojiano na shirika la habari TASS kutokea nchini Urusi, katibu wa baraza la usalama la Urusi anayefahamika kama Sergei Shoigu, yeye hakuondoa kabisa Urusi ama kuiondoa Urusi kuanza tena majaribio ya nyuklia kujibu hatua zinazoweza kufanywa na Amerika. Utawala wa Marekani pia unakubali ya kwamba amri ya utendaji ya rais bado inatumika kudumisha utayari wa kikundi kwa jaribio kamili la nyuklia, ambako mlipuko wa mwisho wa nyuklia wa chini ya ardhi ulifanyika katika eneo la majaribio huko Nevada mnamo Septemba 23, 1992. Ambapo pia mnamo Novemba 2024 katibu mkuu wa zamani wa usalama wa nyuklia Jill Hruby alithibitisha kupitia shirika la TASS ya kwamba hakuna haja ya kiufundi kwa Washington kufanya majaribio ya nyuklia licha ya wito nchini Marekani wa kuanza tena majaribio ya silaha za nyuklia. Na huu ndio mwisho wa ripoti hii kutokea nchini Marekani ikimhusu Donald Trump kukata tamaa na vita ya Urusi na Ukraini. Pia Washington bado haioni haja kufanya majaribio ya silaha za nyuklia. Taarifa zaidi zinafuatia hapo baadaye. Endelea kunifuatilia kila siku na kila wakati kwa taarifa zingine zaidi.